Mkoa wenu wa Ruvuma umejaliwa rasilimali nyingi. Mnatoa makaa ya mawe hapa. Makaa ya mawe yanasafiri tu. Hata ukiwauliza watoto wetu kwamba hivi matumizi ya makaa ya mawe nini, mtoto hawezi kusema kwa sababu hajui yanatumikaje. Yanakotumika ni kwingine. Kwa nini? Kwa sababu ni mkoa hauna viwanda. Kulikuwa na mradi wa kuzalisha umeme kwa makaa ya mawe, tuzalishe megawatts 600 za umeme. Mradi huo umeuawa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ili uchochee watu walete viwanda, ni lazima kwanza uwahakikishie uwepo wa nishati. Tungezalisha megawatts 600 za umeme hapa, tungeweza kuwaita wawekezaji duniani kote waje watumie malighafi zinazopatikana kwenye mkoa wa Ruvuma kuanzisha viwanda, na kwa viwanda hivyo kukapatikana ajira, vijana wa Ruvuma wakawa wanaweza kupewa ajira, vijana wa Ruvuma wakawa na mahali pa kuhemea maisha yao, maisha ya watu wa Ruvuma yawe na unafuu. Serikali ilichokifanya ni kugawana hii migodi ya mawe. CCM wametengeneza kampuni yao, yani CCM wanaiba kule serikalini, sasa hivi wameamua kuwa na kampuni yao kabisa wao wenyewe. Wameenda kuchota, wanasema eneo hili hapa la CCM. Wanauza hayo makaa ya mawe, yanapelekwa nje ya nchi, yanapelekwa mahali kwingine, hakuna umeme. Nchi yetu ni nchi ya ajabu sana. Leo inasema inazalisha umeme mkubwa mwingi kuliko mahitaji yetu. Yaani nyinyi huku umeme mmeutumia mpaka umewachosha. Ni kweli si kweli? Ninyi kwamba umeme huku wanasema sasa hivi kwa kuzalisha umeme bwawa la Mwalimu Nyerere, yani ninyi mmetumia umeme mpaka umewatosha, sasa hizi wana mpango wakauze. Ukienda huko kote vijijini umeme haujafika kwenye majumba ya watu. Yaani sijui wanaposema wamezalisha umeme wa kutosha wanatumia kigezo gani? Wanasema watakwenda kuiuzia Zambia umeme. Nilikuwa nasoma takwimu za umeme unaozalishwa Zambia. Zambia wakati wanasema watanunua umeme wa Tanzania, sisi tunazalisha megawatts 2115, tukichanganya na zile za mwanzo tutafikia megawatts 4000. Sasa tena sio 4000, 3000, sababu tulikuwa tunazalisha megawatts 1600. Kwa hiyo tutakuwa na megawatts 3000 kama na 700 hivi. Wenzetu tunaosema tunaenda kuwauzia, yani wao umeme hauwatoshi huko Zambia, wao wanazalisha megawatts 11,000. Yani wale wanaozalisha megawatts 11,000 hauwatoshi, inabidi sisi tuwauzie. Na idadi ya watu Zambia ni chini ya nusu ya idadi ya Watanzania. Yaani Zambia hawajafika milioni 30, sisi tuko milioni 61.7 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Lakini kwa sababu wao wanataka vijana wao wapate ajira, kwa sababu wanahitaji viwanda, wao wanahitaji umeme mwingi zaidi. Sisi huku kwa sababu CCM wametugeuza mifugo yao, kwa sababu kwa mujibu wa mbunge wenu mmoja kwenye huu mkoa amewahi kusema kwamba huu mkoa ni mali ya CCM, yaani nyinyi hapa ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni mkoa ambao una uzalishaji mkubwa wa mahindi, unazalisha chakula kikubwa. Mmejitolea wakulima wa mkoa wa Ruvuma, mnazalisha chakula kinachoweza kulisha nchi yetu, lakini mmeshindwa kusaidiwa na Chama cha Mapinduzi angalau muwe na uwezo wa kuhakikishia kwamba mna mlo kamili. Nataka nitumie fursa hii kumwambia Waziri Bashe. Waziri Bashe mara moja amtafutie asa wakala wa mbegu mahali pa kulima mbegu zake, awaachie wananchi mashamba yao. Bashe ameanzisha mashamba BBT kule Dodoma kwa sababu ana ardhi, si awapeleke hao asa BBT wakalime? Mbona anakuja kuwafukuza wakulima huku? Kama ana ardhi ya kutosha kiasi cha kuwaita vijana wote ambao wameshindwa kuwapa ajira waende wakalime, inakuwaje hawa wakulima wenyewe wanawafukuza? CCM wanachukia wakulima. CCM wanachukia wakulima. Ndio maana badala ya kutumia fedha nyingi kuwasaidia wakulima, huko kote wananyanyasa wakulima. Mara wachanganye wakulima na wafugaji wauane, mara wawafukuze wakulima kwenye maeneo yao wanayolima, mara wageuze maeneo ya wakulima kuwa maeneo ya kufuga wanyama pori. Haya ndio maisha ya wakulima wa nchi hii. Na wakulima wa nchi hii Wanachangia 26% ya pato la taifa. 67% ya Watanzania ni wakulima, lakini serikali imewageuza kwa sababu inaogopa hawa 67% wakiendelezwa wakajitambua, wataanza kuhoji masuala ya msingi, wanawageuza kuwa mbuzi wa kafara ili kuifanya serikali iendelee kubaki madarakani. Leo hatuna uwezo wa kuamua wanyama tembo waishi wapi na binadamu waishi wapi. Tumeishia kugeuza wananchi wakulima kuwa ndio mbuzi wa kafara. Tembo wanaharibu mazao ya wakulima, serikali inasema kila eka moja wanakupa fidia shilingi ngapi? 100,000. Fidia 100,000. Yaani hiyo gharama ya kulima hilo shamba huwezi, 100,000 huwezi kulima. Ukawa na 100,000 ukaichezea eka moja ukasema mpaka mimi nitavuna. Utavuna wewe? Yaani wewe mwenyewe huwezi kulima, ukapewa 100,000 ukaanza kuichezea heka, utawahi kuvuna na hiyo laki? Tembo wakila CCM wanakulipa laki. CCM lengo lake ni kuwafukarisha wananchi wa taifa hili. Ndio maana haiko tayari kuwajibika. Wejichanganye uwa tembo uone CCM watakavyokuja. Wejichanganye muue huyo tembo uone kama itakusaidia 100,000 au 1,000,000. Utatakiwa kama ni fidia mlipe milioni 36. Ndio fidia ya wanyama. Nenda kwenye hifadhi zote, ukigonga tembo kwa bahati mbaya, fidia milioni 36. Wakikuua wewe wanakupa shilingi ngapi? Leo tuna serikali ambayo tembo ana thamani kubwa kuliko nani? Naomba sana wananchi wana Mtumbo, mshiriki kwenye mapambano haya, mshiriki kwenye vuguvugu hili, ili hatimaye taifa letu lijikomboe kutoka kwa mkoloni mweusi ambaye alipomtoa mkoloni mweupe akajigeuza yeye kuwa mkoloni ndani ya taifa letu.